Wewe habari za mjini, shetani kamtukana Jayrutty.
Shetani
Hiyo hujui.
Shetani wa Yanga.
Mambo ya kifo Jayrutty hapo, sio apate ajali, sio kwa
Sasa niambie mwanamichezo, karibu sana tuyazungumze yale mazuri yanayohusiana na michezo kubwa zaidi. Jayrutty anazidi kufanya balaa, na mimi nikamtafuta rafiki yake GB64 aniambie kuhusiana na ujio wa basi jingine la Jayrutty kwa ajili ya kuuzia jezi. Haikuishia hapo tu, kumbe dhidi ya basi la Simba kwema.
Bwana kwema kabisa. Mambo yanakwendaje?
Yanakwenda.
Mambo mazuri kabisa.
Na sasa mazuri kwa upande wa Simba.
Hapo kwa upande wa Simba lazima wawe mazuri kwa sababu tuna watu wa kweli, tuna wazabuni wa kweli, tuna mwekezaji mkweli, tuna viongozi wa kweli ambao wanasema kweli siku zote. Na tupo mashabiki vile vile tunaopenda ukweli. Maana unaweza ukaambia ukweli, wewe mwenyewe ukweli upendi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tunaupenda ukweli, na ndio maana tukiambiwa uongo huwa tunakuja juu tunashout.
Baada ya basi kutua, wengi wakauliza lile alilopiga nalo picha liko wapi? Mbona rangi imekuja tofauti? Tayari limetua nchini.
Unajua mimi kila siku nawaambia hakuna mwaya mwongo. Sawa, wala mwaya mjinga. Mwaya huyo hayupo. Mwaya akikuahidi jambo, mwaya black ni black, white ni white. Mfano mwaya ukimwomba bwana naomba 100,000, akikwambia sina, ujue hana kweli, hakupi. Wala usisubutu kumbembeleza, kujipendekeza. Akikwambia nitakupa siku fulani, basi ujue atakupa. Ndio mwaya alivyo. Umeelewa? Na mwaya siku zote huwa anapenda vitu vyake viwe vizuri vizuri tu, kwa sababu yeye ni mkweli. Si umeelewa eh? Sasa watu wengi walioji walijua lile basi lilokuja ndio basi
La kuuzia jezi.
la kuuzia jezi. Basi la kuuzia jezi nyekundu na limeandikwa kabisa Jayrutty from Europe. Si umeelewa eh? Hizi na nyingine. Na vile vile ameruhusu Simba kama inataka kulitumia hilo basi italitumia.
Kwa
Ina maana Simba tuna mabasi haya.
mawili.
Yaani Jayrutty kila wanapozidi kumchokoroa, hivyo wanapozidi kumchokoroa mashabiki wa Yanga ndio wanazidi. Yaani Jayrutty alivyo kama kobra, nyoka aina ya kobra au kifutu. Yaani pindi unapomchokoza ndio anazidi kujaza sumu. Ndio Jayrutty alivyo. Kwa anazidi kumchokonoa, basi lile nao vile vile kawaambia Simba mtaendelea kulitumia na hili. Kwa hiyo ni basi ambalo litatumika katika kufanya promotion za Simba na promotion za nini, za jezi. Kwa hiyo mainfluencer wa Simba, mashabiki wa mvuto, wenye mvuto wa Simba, tutapanda ndani ya lile gari tukazunguka Tanzania nzima katika kusambaza habari za Simba na habari za Jayrutty na jezi zake ambazo ni jezi za nani, za Simba. Kwa hiyo shughuli zote za hamasa basi lile litakuwa linafanya nini, linatumika kama kawaida. Kwa hiyo basi limeshaingia tayari, limeshafanya nini, limeshafika nchini Tanzania na limeshatolewa bandarini tayari. Kwa mabasi yako haya, maana wasipate kisingizio, oh ndio lile, lile lishaingia na la Simba lishaingia na lishapigwa stika.
Mawili. Na anawatia vipi hasira wapinzani kwa maana ya mashabiki pia na viongozi wa klabu ya Yanga?
Bwana, kwanza kwa viongozi wa Yanga wamepata deni. Yaani Jayrutty amewasababishia deni viongozi wa Yanga. Kwa sababu sasa hivi wanadaiwa uwanja, kwa sababu Simba kwa taratibu za uwanja zinaendelea. Wanadaiwa uwanja, ndio maana umeona na wao wamejipanga wanataka kujenga uwanja. Vile vile wametoa deni kwenye swala la usajili bora. Simba ana kikosi bora, lazima wapate kikosi bora. Na hata kocha vile vile wanatakiwa wapate kocha bora, na ndio maana unaona wamefukuza yule kocha, kwa sababu Simba amepata kocha bora ambaye ni Steven Barker. Vile vile wametoa deni la basi. Tayari Yanga hawezi kukubali kupanda Yutong. Kwa hiyo GSM ana deni. Uongozi wa Yanga una deni wa kununua Isla na hao wafanane na Simba na Azam. Sababu hivi ndio vilabu vikubwa wawili tayari wameshajitoa kwenye mayutong ya Kichina. Sasa hivi wanatumia nini? Wanatumia Isla. Kwa hiyo na wao wanatakiwa wanunue Irizar. Tayari hilo ni deni. Kwa hiyo ukweli wa Jayrutty ni mchungu kwa watu wengine. Si umeelewa? Ukweli wa Jayrutty ni mchungu kwa nani? Kwa watu wengine, kwa vilabu vingine, especially Yanga. Yanga ana deni kubwa. Jayrutty amewatia tena deni Yanga kwenye mkataba wa jezi.
Ndio.
Mkataba wa jezi wa Simba ni mkubwa mno na una vipengele vingi. Yanga vile vipengele nao hatavihitaji. Hawezi mzabuni akaja ndani ya Yanga kuja kuwekeza jezi, aingie mkataba mpya, sababu mwaka huu ndio anamaliza mkataba wa miaka 5.
Ndio.
Ina maana mkataba mpya Yanga hawezi kukubali kuchukua chini ya bilioni 5 au 6, sababu Simba amechukua 6.8 ambayo ni bilioni 38 kwa miaka 5. Kwa hiyo Yanga hawezi kukubali, atataka aidha amzidi Simba au Afika amkaribie Simba. Sasa tayari uongozi wa Yanga pamoja na nani? Pamoja na mfadhili wao wana deni, lakini deni hili limesababishwa na nani? Na Mwamba Profesa mwenye msema kweli. Mimi namuita sasa hivi Mr. Msema Kweli, JJ Ruti, Joseph Rwegasira Samson, waya aliyeelimika.
Tunaona mashabiki wa Yanga ni kama wanamvalia njuga sasa wakimwombea mabaya, pengine ni kama mashabiki hawataki ma sponsors ama wawekezaji kufanya ile kweli, wanataka siasa zitumike zaidi.
Unajua mpira wetu siasa zilitawala, si ndio? Sasa Jayrutty amekuja kuondoa zile siasa za mpira zinazoendelea, sio? Umeelewa? Alafu sasa hao mashabiki wa Yanga ni kutokuwa na uelewa tu. Wameiga vingapi ndani ya Simba, wanashindaje kuiga hili? Simba Day tumeanzisha, alianzisha nani? Si Simba? Hawakuiga, wanaita siku ya mwananchi. Simba Day ameleta wachezaji bora, hawakuiga. Mpaka wamekuja wamemchukua, wametafuta Chama wamemkosa, wamemleta. Wakamleta Pacome mfananishe na Chama, imeshindikana. Si umeelewa? Lakini wanaiga kupitia mazuri wanayofanya Simba. Leo wanapozungumzia ligi yetu inakuwa bora kwa sababu ya Simba. Simba ameikuta ligi ya namba 104 Afrika. Simba ameivuta mpaka imefikia kwenye 20 bora. Sasa hivi iko ndani ya 5 bora kwa sababu ya Simba Sports Club. Simba inapofanya vizuri kimataifa ndio Yanga anapatwa na uchungu, anaiga, ameiga mpaka Yanga hajawahi kuingia makundi, alikuwa klabu bingwa, si ndio? Lakini amekuja kuingia makundi baada ya nini? Simba kufanya nini? Na kumcheka Yanga. Kwa hiyo ile kumbeza Yanga ndio zilizompelekea Yanga naye kufanya vizuri kimataifa. Akafika fainali na akaingia na robo nini? Robo fainali. Ingawa alikuwa anawaita Simba mwaka robo, Yanga siku zote. Ndio maana nawaambia wana Simba msishangae hao wanapolibeza basi. Umeelewa? Hao waliibeza Simba Day 2008, lakini wakaja wakafanya nini? Si umeelewa? Wakaiga. Hao walimbeza Chama, hawakuja kumchukua. Walimbeza Tshabalala kwa wanamuita mzee, hawakuja wakamchukua. Walimbeza Mkude, wanadai mlevi, hana adabu, hana nidhamu, hawakuja wakamchukua. Sasa wewe unashangaa kulibeza basi, watanunua tu. Yaani I'm sure. Na akinunua Jayrutty mtu wa sifa, mimi namfahamu. Wakinunua basi Jayrutty analeta ndege. Ameshanambia mimi swaiba wangu. Umeelewa? Wakiga basi tu Jayrutty analeta ndege. Uwanja sasa hivi anawasikilizia wataanza kweli. Anaangalia ramani yao. Wakiweka bango yao tukijua tu ramani yao iko hivi. Sisi tunaleta uwanja wa kisasa wa hatari zaidi. Full electronics, full umeme. Si umeelewa? Pichi za kuhamahama zile kama za Santiago Bernabeu. Lakini kiukweli swala wanaolifanya mashabiki wa Yanga kumbeza Jayrutty, mimi naona akili hawana. Kwa sababu mambo mengi wameiga kupitia Simba. Ubora wa Simba ndio unaopelekea Yanga nayo ionekane iwe bora. GSM asingewekeza Yanga pasipo Simba kuikuza ligi na kuonyesha chachu ya kufanya vizuri kimataifa na kuupa mpira thamani Tanzania, kwamba jamani, kumbe mpira una thamani hii kupitia Mo. Sasa watu wa Yanga wanastahili wamtukane Mo. Mo ndio aliyesababisha GSM aingie kwenye kuidhamini Yanga. Kwa hiyo GSM alikuwa yupo miaka yote, Yanga alikuwa ioni. Kwa nini aje baada ya Simba kufanya vizuri kimataifa? Kwa sababu anajua kumbe naweza nikafanikiwa kama alivyofanikiwa nani? Mohamed Dewji Mo.
Ni sahihi kusema Simba ni baba wa mpira Tanzania?
Simba ndio baba mpira. Sasa baba mpira nani? Yanga imeanzishwa 35, Simba 36, tofauti ni miezi minne, mwezi wa 8 kwa mwezi wa 12. Hakuna ukubwa hapa, si wote ni wakubwa, umeelewa? Ila rasmi aliyosababisha ligi ichezwe ni Simba. Simba ndio timu ya mpira, Yanga ilikuwa ni timu ya siasa, na ndio maana unaona ina rangi za chama mpaka leo. Ile timu ilianzishwa kwa minajili ya kuwavunga wakoloni ili tudai uhuru wetu, na ndio maana hata wao wenyewe wanasema hamjui kama sisi tumegombania uhuru wa nchi, lakini Simba imeanzishwa, rangi zetu si unaziona. Timu zote zilizoendelea duniani zote zinavaa rangi nyekundu na nyeupe.
Na njano.
Nani? Mama anasema Melody kaendelea. Ulaya huko duniani kwenye mpira wao. Hata fainali kacheza alivaa njano, fainali kavaa blue. Angevaa njano angefungwa kama mwaka jana.
Alitusikia tukamwambia ukivaa njano ufanikiwi. Kavaa jezi ya blue ndio kachukua ubingwa na FAR Rabat. Kwa hiyo hawapaswi kumtukana Jayrutty, hawapaswi kumtukana Simba, hawapaswi kumtukana Mo. Umeelewa eh? Kwa sababu hawa watu watatu, yani Mo Dewji, GSM, Bakhresa na akaongezeka bwana mdogo mmoja, mtoto mdogo mwenye miaka michache, Jayrutty tajiri mdogo, ndio wanaopa thamani mpira wa Tanzania sasa hivi. Unawatukanaje sasa hawa? Mimi ukinikuta naongea siwezi nikamwombea mabaya GSM. Mimi naongea utani tu. Hana hela, hana hela. Ili kumtia chachu aendelee kuifadhili Yanga vizuri. Lakini sio una yule shetani wa Yanga eti anatoka anaongea kabisa eti kwamba ukisikia ile clip anatoka anaongea kabisa eti Jayrutty aparalyze, sijui afanye nini, sijui afanye nini. Apate ajali, sijui afe kifo kibaya kama cha Ruge. Wewe unamtaja Ruge Mutahaba vibaya, Ruge wanamuziki watakushambulia, watakutenga. Ruge ameanzisha THT Tanzania Talent, chuo cha muziki kile watu wanajifunza mle kupitia Ruge. Leo kwa mfano umguse Madam Rita na Bongo Star Search, hivyo watu watakuelewa, wanamuziki watakuelewa. Vipaji mbalimbali vinapatikana kupitia nini? Bongo Star Search. Si umeelewa? Kwa hiyo hawa ndio watu muhimu ambao wanadili na nini? Hatuwezi kukuelewa. Eh? Leo sasa hivi umtukane, kwa mfano umtukane nani? Yule bosi wa Dasite ambaye ameipa heshima sasa hivi basketball Tanzania inajulikana, tumeenda Afrika, timu imeingia fainali. Watu wanakuelewa. Leo upige kelele Makonda, nani atakuelewa? Watu wanaosimamia mpira wako kwenye siasa, lakini wako kwenye mpira, wanaupenda mpira. Mwigulu Nchemba, waziri wetu mkuu, watu wa mpira hao. Eh? Huwezi kumtaja Faisal bila kumtaja Mwigulu Nchemba. Sasa hawa ndio watu wa mpira, ingawa watu wa siasa, lakini watu wa mpira. Anthony Mavunde, swaiba wangu, watu wa mpira, anailea Dodoma Jiji ile. Kanipa heshima Anthony Mavunde. Kaipiga timu yake.